Furaha, nina furaha, nina furaha. Nikisema kataa ukatili, sema mimi ni shujaa. Tunakunja ngumi kiasi hiki. Kataa ukatili, kataa ukatili. Hakika kweli nyinyi ni mashujaa, mnaweza mkakaa. Mungu awabariki sana. Amen. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, viongozi wote wa taifa, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa mtaa, mpo? Viongozi wa mtaa mpo? Hatuwezi kuwasahau, maana najua wengi wao wanawasahau, lakini tunaanzaga kwenye mtaa kwanza kabla hatujafanya kazi. Tunakuja kata. Viongozi wa kata mpo? Mnaweza mkanyosha mikono niwaone? Safi sana. Mungu awabariki. Viongozi wa wilaya, safi sana. Mungu awabariki. Viongozi wa mkoa, vizuri sana. Taifa, sasa mkutano umekamilika, si ndio hivyo? Kwa majina naitwa FAUSTER Kapaya, ni naibu katibu Seneti Taifa. Nilikuwa na ziara ambayo nimeianza mkoa wa Shinyanga, nikapata taarifa kutoka kwa katibu kwamba kuna mkutano mkubwa sana wa mashujaa ambao umeandaliwa siku hii ya leo. Nikasema nilikuwa na hamu sana wa kuona mashujaa ambao wanafanya kazi kwa bidii wamekusanyika kama hivi, nikasema sitopanga kukosa. Nakumbuka taarifa nilipata kama siku mbili, nikasema lazima nifike, lazima nikutane na nyinyi ambao mnajitoa kwa moyo. Sio kazi rahisi kama watu wengine wanavyoifikiria. Najua mnajua changamoto mnazokutana nazo, sio kazi rahisi. Mimi niko kwenye ziara, naelewa tunatoa hela mfukoni, tunafanya vitu ambavyo tunatoa muda wetu. Kuna wengine hapa mna majukumu mbalimbali, lakini mnajitoa. Sio kazi rahisi. Ndio maana lazima niwapongeze. Na niliposikia mna mkutano mkubwa, nikasema hapana, sitokaa, sitoendelea na ziara, nitastopisha kila kitu ili nije niwaone nyinyi watu wa thamani. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni njema sana, wala msijione wanyonge. Na sisi kama taifa hatuwezi kukamilisha majukumu pasipo nyinyi. Nyinyi ni watu muhimu sana sana sana. Tunawategemea kama taifa, mkoa unawategemea. Nimesikia hapa kuna wabaka mtaa, tunawategemea wabaka mtaa. Msijione kwamba wadhaifu kwa sababu wewe ni mwenyekiti labda wa mtaa, unaona watu wawili watatu ndio unaowaongoza ukajidharau. Hapana. Mimi hapa leo niwaambie tu kahistoria kadogo ndani ya SMAUJATA. Nilianza kata ya Sangara ya Saranga. Nikatoka mwenyekiti wa kata, wakaniona kwa kazi yangu nzuri. Nilikuwa nafanya kazi kwa moyo. Najua mara ya kwanza 2022 kipindi inatangazwa hii kampeni, watu wengi walijitokeza wakadhani kwamba kuna kitu. Si unajua eh? Wengi waliacha njiani. Lakini hii kazi nikwambie ni kazi ya wito. Wamama tunaelewana. Tunapokuwa kwenye majukumu ya nyumbani, huwa sometimes tunajitoa kupitiliza, manake ni kama wito. Ndio maana nikuhakikishie tu wewe unayefanya hii kazi, usijione kwamba umepoteza muda.